يشفع لنا يوم الزحام.
الله ولي، الله ولي، الله ولي.
Tukikumbuka siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idhmanu li sittan min anfusikum adhmanu lakumul janna. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kuambia Waislamu, nidhaminieni mimi mambo sita, mkinidhaminia mambo hayo, mkinihakikishia kwamba mtayahifadhi, basi na mimi nitakudhaminieni pepo. Akawaambia masahaba pamoja na sisi, usduqu idha haddathtum wa awfu idha wa'adtum wa addu al-amanata idha tumintum wahfadhu furujakum wa ghuddu absarakum wa kuffu aydiyakum. Usduqu idha haddathtum, semeni kweli mnapozungumza, kwa sababu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anasema yauma yanfa'u sadiqina sidquhum, siku hiyo ni siku ambayo itawafaa wa kweli na ukweli wao. Na tunapomwangalia kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, luqiba bismi as-sadiqil amin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa jina la mkweli mwaminifu, juu ya kwamba watu wake wa Maka walimpiga vita sana, walimwambia kumwambia, wakamwambia mwenda wazimu, mchawi na mengineyo mengi, lakini walikuwa wanamjua kwamba as-sadiqul amin, kitu chochote ambacho akiekewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mwenyewe akikifuata anakikuta kama alivyokieka. Kwa hivyo sifa hiyo ilikuwa ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba. Usduqu idha haddathtum, semeni kweli mnapozungumza. Wa aufu idha wa'adtum, tekelezeni ahadi mnapoahidi. Wa addu al-amanata idha tumintum, hapa ni mahallu shahid, na tekelezeni ahadi au rejesheni amana ya watu mnapoahidi, kwa sababu kule katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arbaun man kunna fihi kana munafiqan khalisan, mambo manne mtu akiwa nayo atakuwa ni mnafiki aliyekuwa safi, yani hana doa. Idha haddatha kadhaba, akizungumza anazungumza uongo. Wa idha waada akhlafa, anapotoa ahadi anaenda kinyume. Wa idha tumina khana, akiaminiwa hawi mwaminifu. Wa idha khasama fajara, inapotokezea ugomvi labda akapatanishwa, basi yeye huwa hakubali, kwamba yeye anashadidia kwamba fitna iendelee au ugomvi uendelee. Usduqu idha haddathtum, semeni kweli mnapozungumza. Wa aufu idha wa'adtum, tekelezeni ahadi mnapoahidi. Wa addu al-amanata idha tumintum, rejesheni amana za watu mnapoaminiwa. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Mungu anakuamrisheni mrejeshe amana za watu kwa wenyewe. Wa idha hakamtum baina nnasi an tahkumu bil adl, mnapohukumu baina ya watu muhukumu kwa uadilifu. Wa addu al-amanata idha tumintum wahfadhu furujakum, na hifadhini tupu zenu. Waghuddu absarakum, inamesheni mambo yenu, inamisheni macho yenu msiangalie asiyofaa. Wakufu aidiakum, na zuilieni mikono yenu isidhulumu. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadam yanamu aynaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu llahi lam tanami. Mtu asifanye kudhulumu kwa sababu mwisho wake ni majuto na hasara, hiyo dhulma. Waqila, pakasemwa, au qala al-Qurtubi, amesema katika wafasiri wakubwa, al-amanatu ta'ummu jamia wadhaif, kwamba hii amana inajumuisha shughuli zote au kazi zote adini, za kidini au za kidunia, ala sahihi min al-aqwal, katika usahihi. Wa huwa qawlu al-jamhur, nayo hii ni kauli ya kongamano la wanazuoni. Wakhtalafa fi tafasili ba'dha, lakini wakatofautiana katika kuipambanua. Faqala Ibn Mas'ud, akasema as-sahabi al-jalil Ibn Mas'ud, hiya amanati.
Al-amwal ni amana katika mali, kalwadai, kama hizo dhamana ambazo mtu kaachiliwa, wa ghairiha, na mingineyo. Waqila, na pakasemwa vile vile, al-amanatu fi kulli al-faraid, amana katika kutekeleza kila fardhi. Ndio ile imekuja inna aradna al-amanata ala samawati wal ard, hakika yetu sisi tuliweka amana katika mbingu na ardhi. Wengine wanasema ubudia, yani ile kuabudiwa Mwenyezi Mungu na kutiiwa Mwenyezi Mungu. Fa abaina, basi mbingu na ardhi zikakataa. Fa abaina an yahmilnaha, vikakataa kubeba amana hiyo. Wa ashfaqna minha, vikahofu. Wa hamalaha al-insanu, amana hiyo tukaibeba sisi binadamu na majini. Innahu kana dhaluman jahula, hakika mwanadamu amekuwa dhalim sana tena mjinga wa nafsi yake, kwa sababu yeye kapewa akili ambayo ni manatu taklif, ndio asili ya kukalifishwa, lakini haitekelezi ile amana inavyotakiwa. Na kwa sababu ya akili sisi ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutuhukumu, kwa sababu mbingu na ardhi au wanyama hawajapewa akili, lakini sisi tumepewa akili. Waqila, pakasemwa al-amanatu, amana fi kulli al-faraidhi, katika kila fardhi. Wa ashadduha amanatu al-mal, na ilokuwa ngumu yake au kubwa yake ni amana ya mali, kwa sababu la tazula qadama abdin yauma alqiyamati hatta yusalu an arba'in, hazitaondoka nyayo za yoyote au miguu yoyote siku ya Kiyama mpaka aulizwe kuhusu mambo manne. An shababihi fima ablah, ujana wake kauchakaza katika mambo gani? Wa an umrihi fima afna, umri wake kaumalizikia katika mambo gani? Wa an ilmihi fima faala, na elimu yake kaifanyia jambo gani? Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, na mali yake kaichuma vipi kwa njia ya halali na kaitoa vipi. Ataulizwa njia zote mbili. Kama tokea hapa nafikiria kuanzia khutba ya mwanzo mfungo mosi, tunatiliwa tashjia kuhusu hija. Nilizungumza mimi, akazungumza Doktor Sheikh Sefu naye akatilia mkazo hapa kuhusu hija. Sasa pengine sasa hivi miongoni mwetu kuna watu wana mali chungu mzima, lakini yeye anafikiria kufanya utalii wa ulimwengu mzima, azunguke huku na kule, Maka hendi. Ukimuuliza atakwambia mali yangu mimi ya haramu, lakini mali hiyo hiyo anakula na watoto wake, anafanyia mambo yake yote, kwendea Maka tu, hendi Maka. Atama ani dunya wa anta basiru watajhalu fiha watajhalu ma fiha wa anta khabiru watusbihu tabniha kaannaka khalidun laqad kana fima qad balawta nadhiru mata absarat aynaka amrun lam yakun yukhbiruna anna albaqaa yasiru fadunaka fasna' kulla ma anta sani'un fa inna buyuta almuttaqina qubur. Kwa sababu hatuna uhakika, je, huu umri wetu tuliokuwa nao tutafika miaka 50, 60, 70? Kwa sababu vijana tunasema kwamba bado sasa hivi wacha tule ujana au tule maisha, lakini tuna uhakika tutafika umri huo? Mungu kakupa mali, unatakiwa uitumie. Kwa hivyo kama una uwezo uende hija. Afdalul hajj ma ajja wa thaj, bora ya hija ni ile ambayo imechinjwa mnyama ndani yake imemwagwa damu na mtu akawa analeta takbir, analeta talbia kwa sauti iliyokuwa ya juu au sauti iliyokuwa kubwa. Kwa hivyo inatakiwa vijana au wenye uwezo huu wakati wautumie, uende Maka kuhiji na wafanye mambo mengi mbalimbali ya kheri. Waqala Ibn Umar awwalu ma khalaqa Allahu min al-insani farjuhu. Sayyidina Abdullah ibn Umar huyu ni miongoni mwa mukthirina fil hadith, kahifadhi hadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sab'un min as-sahbi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadithi 'an al-Mukhtar khayr mudar Abu Hurairah Sa'd Jabir Anas Siddiqatun wa Ibn Abbas kadha Ibn Umar. Kwa hivyo huyu ana hadithi nyingi. Wakati alipokufa Sayyidina Abu Huraira alikuwa katika kaburi lake akimwombea dua, akisema Allahumma arham Aba Huraira kana yahfadh hadithan lilmuslimin, Mwenyezi Mungu mrehemu Abu Huraira alikuwa akihifadhi hadithi kwa ajili ya Waislamu. Kwa hivyo anasema alfarju amana, jambo la mwanzo aliomba Mwenyezi Mungu ni utupu. Waqala hadhihi amanatun, akasema hii ni amana, istauda'atkaha fala talbisha illa bilhaq, Nimekuachia mwanadamu usije ukaivisha au ukautumia isipokuwa kwa haki. Fa in hafadhtaha hafadhtuka, kama utauhifadhi utupu basi na mimi nitakuhifadhi. Falfarju amana, basi utupu ni amana. Waludhunu amana, na sikio ni amana, kwamba unasikiliza yeye pia kheri ya shari. Walainu amana, na jicho ni amana. Wallisanu amana, na ulimi ni amana. Walbatnu amana, na matumbo yetu ni amana. Walyaddu warijlu amanatun, na mikono na miguu yote amana. Wala imana liman la amanata lahu, wala hapana Uislamu kwa mtu ambaye si mwaminifu. Kwa sababu moja katika mambo yamesemwa katika Uislamu, Muislamu anawezekana akawa bakhili na akawa na mashaka mengine mengine, lakini Muislamu hawi muongo. Uongo si katika sifa ya Uislamu. Qala Allahu ta'ala, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Aya hiyo imetangulia maana yake. Wa maana al-amanati fi hadhihi al-aya at-ta'atu wal-fara'id allati yata'allaqu biadaiha ath-thawab wal-iqab, ni yale mambo ya utiifu ambayo ukiyafanya utapata thawabu na ukiyaacha au ukienda kinyume utapata madhambi. Hukia, panasimuliwa anna nabiy Allahi Dauda, siku moja Nabii Daud ikhtara ibnahu Sulaimana min baini 19 waladan lahu, alimchagua Nabii Suleimani miongoni mwa watoto wake 19, lima yatamattau bihi min firasatin, kutokana na ule uoni aliokuwa nao na uchamungu, wa taalluqihi billahi taala, na kufungamana kwake na Mwenyezi Mungu mtukufu. Baida anna bani Israila aradu hadhihi alkhilafata waqalu, Banu Israila au Mayahudi walipinga uteuzi huu, walikataa wakasema, inna Suleimana ma zala tiflan, huyu Suleiman bado mtoto mdogo. Wayujadu bainana man hum akbaru wa a'la minhu, wako walikuwa wakubwa zake wamemzidi mno. Fa amarahu Allahu Daud alayhi salam an yajri ikhtibaran li Suleimana fi hudhuri alulama, basi na Mwenyezi Mungu akamtaka Nabii Daudi akamwambia, mfanyie mtihani kijana wako huyu katika kuhudhuria wanazuoni. Wa binaan ala hadha tawajjaha ila Suleimana sailan, na kwa hili basi alimuuliza mwanawe Nabii Suleiman, faqala, akasema ya Suleiman, ewe Suleiman, ayu shay'i au ma huwa shay'u idha fasada fasadat sairu al-a'dha'i wa idha saluha saluhat sairu al-a'dha, kitu gani ambacho kikitengamaa kikenda vizuri basi mwili wote umekuwa mzuri au umekaa sawa, na kitu gani kikiharibika mwili wote unaharibika. Faqala Suleiman alayhi salam huwa alqalbu. Nabii Suleiman akasema ni moyo huo. Akajibu mubashara. Faujiba bijawabihi hadha man kana hunak, basi wote waliohudhuria pale walistaajabu kwa sababu alikuwa ni mtoto mdogo mno na kajibujibu kwa ufasaha kabisa. Qama Daud alayhi salam baada dhalika bikitabati asma'i alladhina yarghabuna fi tawliya alhukma fakullu wahidin minhum wadaa asa, basi Nabii Suleiman akawataka akawaandika majina wale wote walikuwa wanataka utawala wakati ule, na kila mmoja akaweka fimbo yake. Wa baada mudhi muddatin wujida anna asa Suleiman alayhi salam wahdaha hiya allati ikhdarrat, yani katika zile fimbo zilizowekwa zote zilikauka, ikakutikana fimbo ya Nabii Suleiman peke yake iko mbichi kama mfano ya rangi kijani kibichi. Fahamida Daudu Allah azza wa jalla wa bidhalika saida banu Israila wa qabilu bi Suleiman. Kwa hivyo Nabii Daudi akashukuru na Banu Israili wenyewe wakaridhishwa na kufurahi kuchaguliwa Nabii Suleiman kwamba kastahiki. Sasa hakumwacha hivi hivi, akamtangulizia nasaha kumuhusia mwanawe, akamwambia ya waladi ihdhari lmazaha, ewe mwanangu wacha mambo ya maskhara maskhara, fafaidatuhu qalila wala tajni minhu siwa nadam, mwisho wake majuto. Akiwa mtu ana mizaha sana, basi hata ile murua wake unaondoka. Kufanya mizaha kidogo hapana ubaya, lakini ikiwa tena kila wakati ye mizaha tu haipendezi. Ihdhari lghadaba falghadabu yaqillu min qadri sahibihi, wacha kukasirika ovyo ovyo. Ile kukasirika inaondosha ule mudi au murua ule mtu mwenyewe. Fa idha ghadibta fatruk almakana alladhi anta fihi, ukikasirika ondoka pale mahala ulipokuweko. La tastanis bikulli daniin haqir, usipende kwenye kukaa mambo ya kipuuzi au mambo yaliokuwa hayana maana. Awid nafsaka wa lisanaka as-sadiq, Uzoeshe ulimi wako kuwa mkweli. La tanzur shay'an minan nasi fima an'ama Allahu ala al-akharina dunaka, usiangalie vile vitu ambavyo Mungu kawaruzuku wengine wewe hajakupa. Huwa faqrun binisbati ilaika, ikiwa wewe unazingatia vile vitu walivyopewa wenzako wewe huna, basi ni kama ufakiri. Ijtahid litakuna alyawma khairun laka min alghad, jitahidi hii leo iwe bora kwako wewe kuliko kesho. Usisubiri kesho ambayo huna uhakika kwamba utafika. La taqnat min rahmatillah, usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Lianna rahmatallahi wasi'at kulla shay, rehma za Mwenyezi Mungu zimekienea kila kitu. Tahalli bittaqwa fahiya tasmu bisahibiha, jipambe kwa uchamungu, kwani uchamungu unamnyanyua mtu wake. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idhmanu li sittan min anfusikum admanu lakum aljanna usduqu idha haddathtum wa awfu idha wa'adtum wa addu al-amanata idha tumintum wahfadhu furujakum wa ghuddu absarakum wa kuffu aydiyakum. Rawahu Muslim. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu kana lil awwabina ghafura. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi amara bis-sidqi fil aqwali wal af'al wallati wa athna ala as-sadiqina bil fadli wal kamal, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-kabir al-muta'al, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalu man nataqa wa qala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi khayru sahbin wa al. Amma ba'd, أوصيكم وإياي مرة أخرى بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها الإخوة الكرام، قال الإمام محمد بن إدريس الشافعي رضي الله رحمه الله تعالى: حسن ثيابك ما استطعت فإنها زين الرجال بها تعز وتكرم، ودع التخشن في الثياب تواضعا والله يعلم ما تسر وتكتم، فجديد ثوبك لا يضرك بعدما أن تخشى الإله وتتقي ما يحرم، ورثيث ثوبك لا يزيد لك رفعة عند الإله وأنت عبد مجرم. Waislamu watukufu, tumetakiwa tuvae vizuri kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema kwamba khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu mnapokwenda msikitini, kwamba mtu avae vizuri kama leo Ijumaa na siku nyinginezo, kwa sababu ucha Mungu mahala pake moyoni. Si kwamba mtu labda akivaa maraka maraka nguo mbovu ndo ataitwa kwamba ni mcha Mungu au darwishi. Mtu avae vizuri lakini moyo wake uwe msafi. Hivi ndio tunavyofunzwa. Waislamu watukufu, kurejesha amana ni muhimu. Pengine wanatokezea miongoni mwetu wanaoa na kuacha, na huko kuacha kwenyewe si kosa la mwanamke. Pengine mume kamwacha mkewe, hawajafahamiana, au kamwacha tu basi labda kachukia, halafu harejeshi ile amana au harejeshi mahari ambayo alitakiwa atoe. Ima hajatoa mahari kabisa, au ima katoa mahari hajakamilisha, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anasema wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, wapeni wanawake sadaka zao, mahari yao ni pambo kwao. Kwa hivyo miongoni mwetu kama mtu pengine kaoa hajatoa mahari kabisa, ajue kwamba anazini, au kaoa kaacha na hajampa mwanamke haki yake, basi amrejeshee. Itakuja pale pale, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, turejeshe amana za watu.
Hata kama umechukia, hujapenda, lakini ilivyokuwa ni amana ya watu, basi irejeshe mahala pake. Waislamu watukufu, ikhwatan fillah, al-amanatu sifatun hamidatun min sifati al-anbiya, ni sifa nzuri katika sifa za manabii wal mursalin. Fama min rasulin yub'athu illa wa huwa aminu, hakutumwa mtume yoyote isipokuwa alikuwa mwaminifu. Aminun ala nafsihi, kwanza mwaminifu kwa nafsi yake mwenyewe. Wa aminun ala qaumihi, na mwaminifu kwa watu wake. Aminun ala tablighi risalatihi, ni mwaminifu katika kufikisha ujumbe wa Mola wake. Ndio maana tukaambiwa mitume wana sifa nne, as-sidqu wal amana wal fatana wat tabligh, na amana ikiwemo ndani yake. Na siku moja Mtume swalla sallam, yeye inasemekana alikuwa anapita katika viunga vya Maka, akakutana na mama mmoja mtu mzima sana, akampokea mzigo. Alipompokea akamsindikiza mpaka anapokaa. Alipofika akamwambia, mwanangu, nakushukuru sana, lakini sina cha kukulipa isipokuwa nitakupa nasaha kwamba katika mji huu kaingia kijana anapoteza watu, anatenganisha baina ya mume na mke, familia. Huyo nasikia anaitwa Muhammad, basi jihadhari naye, nakupa kama amana hii. Kwa hivyo baada ya kuambua vile, akamwambia kijana yenyewe ndio mimi. Kwa hivyo hata yule mama akashangaa sana, pale pale akatamka shahada kwamba haiwezekani huyu awe si mkweli. Ndio maana Mtume swalla sallam akawa anaitwa as-sadiqul amin, kwamba mkweli, mwaminifu, kila sifa njema amekusanya yeye. Ya khaira man hufidhat ladayhi wadai'u wa bu'ithta an dini lilahi tudafi'u minka ash-shafa'atu turtaja ya sayyidi والنور فيض النور منك طلائع صلى عليك الله يا علم الهدى ما لاح فجر أو تعبد طائع. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema addi al-amanata ila man i'tamanaka, mrejeshee amana yule mtu ambaye kakuamini. Wala takhnu man khanaka, usije ukamfanyia khiana yule ambaye kakufanyia wewe khiana. Kwa hivyo haitakiwi tunapofanyiwa ubaya sisi turejeshe ubaya. Hapana, wewe inatakiwa siku zote idfa billati hiya ahsan, jitahidi kufanya lile jambo lilokuwa jema. Faqad kana yulaqabu baina qaumihi bis-sadiq al-amin, Mtume aliitwa mkweli mwaminifu. Falwajibu ala al-ibadi, basi linalopasa kwetu sisi waja an nuaddi al-amanati ila ahliha, turejeshe amana kwa watu wake. Faman lam yaf'al dhalika, asiyefanya hivyo fi dunya, hapa duniani, ukhidhat minhu yawm alqiyama, atakuja kutiwa nguvuni siku ya kiyama, apatilizwe. Fasidqu amana walkadhibu khiyana, basi ukweli ni uaminifu na uongo ni udanganyifu au khiana. Siku zote tunasema as-sidqu wal amana tau amani, yani ukweli na uaminifu ni kama mapacha wawili, lazima uende sambamba hawa. Qala Allahu ta'ala yauma yanfa'u as-sadiqina sidquhum, siku ya kiyama ni siku ambayo itawafaa wa kweli na ukweli wao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe waaminifu, atusamehe katika madhambi yetu, tuwe waaminifu kwa viongozi wetu, tuwe waaminifu kwa walimu wetu, tuwe waaminifu kwa wale ambao tumepewa dhamana juu yao kuwaongoza. Birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala اللهم صل وسلم عليه وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء خليفة رسولك سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وذي نورين سيدنا عثمان بن عفان وسيف الله سيدنا علي بن أبي طالب وعلى فرق المهاجرين والأنصار واتبعهم الأبرار المتقين الأخيار. اللهم انصر ولاة الإسلام والمسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار الحاج الدكتور علي محمد شيخ، ووفقه إلى الخير والعدل، وجنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان، واجعله من الراشدين. اللهم ادفع عنا البلاء والغلاء والفحشاء والمنكر. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم توفنا على كلمة لا إله إلا الله Muhammadur Rasulullah birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
الله ولي، الله ولي، الله ولي، نعم الولي. صلوا على خير الأنام.